Nashukuru juzi, nashukuru nimeona ile matusi amepunguza, kwa sababu hii matusi nimeshamwambia hapo mbele, hii matusi sio mzuri. Lakini siku hizi nimeona amepungua, na hiyo ni mzuri, na tunamtakia mema katika ile mambo anatafuta. We have no problem, bora bila kututusi. We have no problem, atafute kile anatafuta na mimi nitafute pande hii, yeah. Na kwa sababu tunaenda kuwanyorosha, mimi tukimaliza kunyorosha hao watu, mimi nitatafuta huyo ndugu yangu ndio nione vile nitamsaidia, kwa sababu hata mimi niko na jukumu, kwa sababu ni ndugu yangu. Na wanafikiri wanaweza kutupumbaza hapa na mambo ya ujinga. Mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa, hii mambo ya umoja wa Kenya ni mambo muhimu, na umoja wa jamii mbalimbali ni mambo muhimu sana, kwa sababu siasa sio mwanzo na mwisho wa kila kitu. Bado sisi ni ndugu moja katika taifa la Kenya, na sisi ni ndugu moja watu wa area hii ya Mlima Kenya. Na mimi sio mimi nimeleta mambo ya watu ya Mlima Kenya kufanya kazi pamoja, kufanya biashara pamoja, kufanya siasa pamoja. Mimi sio ndio nilianzisha. Mimi nimekuta hali hii ya umoja na mshikamano wa jamii zetu ilianzishwa na mababu zetu. Wale walienda msituni, walikuwa Wakikuyu, walikuwa Wameru, walikuwa Waembu, na hakukuwa na tofauti zozote. Sisi zote tulishikana tukafukuza mbeberu tukiwa kitu kimoja. Ni kweli si kweli? Kwani hii mambo ya Mount Kenya mimi ndio nimeleta? Si nimeikuta hapo? Tulipigania uhuru pamoja ama si kweli? Ni kweli. Ni kweli. Serikali ambazo tumepita, tuko na serikali 4 na sasa ni ya 5. Na katika hiyo serikali zote sisi tumepiga siasa yetu pamoja, tumefanya biashara pamoja, tumefanya mambo mengi pamoja kama jamii, na hatuwezi kutenganishwa na mtu mmoja ambaye anajipiga kifua kama yeye ni Mungu. We cannot allow. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Serikali ya mzee Jomo Kenyatta sisi zote tuliunga mkono, hakuna mtu alikuwa na swali, tukamsupport 100% miaka 15. Mzee marehemu Mwai Kibaki akiwa naibu wa rais ama makamu wa rais miaka 10, tukamuunga mkono. Akakuwa rais mwaka 10, tukamuunga mkono. Sisi zote. Ni kweli si kweli? Kuna watu walikuwa wanapenda Kibaki kuliko watu ya Tharaka Nithi na Meru. Hata tulikuwa tunapita watu wengine kutoka ile sehemu nyingine yetu, tulikuwa tunawapita, hawakuwa wanapenda Kibaki sana. Sisi ndio tulisimama na yeye mpaka kuwa rais wa nchi. Kwani tulikuwa tunafanya hivyo tukiwa na ubaya? Si Uhuru Kenyatta akakuwa rais wa Kenya miaka ngapi? Si mimi nilikuwa kijana mdogo hapo nasukuma kazi ya kusaidia rais? Si wakati amestakiwa Hague wakiwa na William Ruto, mimi nimetumia talanta yangu ya uwakili, tukashikana na wengine tukaenda kuwatoa katika minyororo ya wabeberu. Siku ile tunatetea Uhuru Kenyatta Hague, muliona wale watu wanajipiga kifua hapa saa hii? Muliwaona? Muliwaona? Tukaunga mkono Uhuru Kenyatta akamaliza akaenda nyumbani. Huyu ndugu yangu ambaye saa hii ametupigia kelele hapa, amekuwa naibu wa rais miaka 2. Hakuna project hata moja hapa Tharaka Nithi, pale Murang'a, pale Laikipia, hakuna hata project moja ametetea akiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 2. Mimi next year nikizunguka hii mlima, hakuna county nitaenda nikose muradi wa barabara ama stima ama maji ambaye nimetetea. Sitakosa. Na yeye pia akuje aseme alifanya nini. Akifika Tharaka Nithi atuambie, akifika Meru, akifika Embu, akifika Nyeri, Akifika Kiambu, akifika Nakuru na Laikipia, that is going to be the conversation. Na mimi nashukuru juzi, nashukuru nimeona ile matusi amepunguza. Kwa sababu hii matusi nimeshamwambia hapo mbele, hii matusi sio mzuri. Lakini siku hizi nimeona amepungua na hiyo ni mzuri, na tunamtakia mema katika ile mambo anatafuta. We have no problem. Bora bila kututusi. We have no problem. Atafute kile anatafuta na mimi nitafute pande hii. Yeah. Na kwa sababu tunaenda kuwanyorosha, mimi tukimaliza kunyorosha hao watu, mimi nitatafuta huyo ndugu yangu ndio nione vile nitamsaidia, kwa sababu hata mimi niko na jukumu, kwa sababu ni ndugu yangu. Mimi sitaki mchezo, lakini apunguze matusi. Sijui kiburi, sijui soprano. Hala, wewe ukiniangalia hivi unaona mimi kama mtu rahisi? Tukienda hiyo njia, my friend, hautafika mahali. Tukianza kuongea mambo kama hiyo, mimi niseme yako, utaingia kwa nyasi wewe, wacha bwana. Kwenda huko bwana. Let us compete on issues. Huyo Kalonzo unatuuzia, kuja utuuzie hapa. Sisi tunajua Kalonzo Musyoka kuliko wewe. Ni kweli si kweli? Kuna watu wanajua Kalonzo Musyoka kuliko sisi. Si alisomea hapa Meru School? Si ni mtu ya Tharaka Tharaka hapa? Si unamjua zaidi wewe. Wewe hujui huyu mtu. Na kama kwa miaka 40 ndugu yangu Kalonzo ameshindwa kufanya chochote, there is nothing new that he can do now. It is not possible. Wacha atulie nyumbani, tumjengee barabara na tuombee Mungu, kwa sababu sasa ndio wakati tumefika pale, lakini sio kutuletea kisirani hapa. So mimi nimefurahi sana. Leo ni leo, na mimi naona mmekuja kwa wingi. Salala, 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 salala. Ni leo si leo, ni leo si leo. Wacha nione salamu ya watu ya sehemu hii jameni. Kwa hivyo mambo ya rais ni two term. Mambo ya rais ni two term. Ni two term. Ni two term. Msinione hivi. Mimi nimepigana vita kubwa, my friend. Hii vita yenu ni kidogo. Hii vita mnaleta ni kidogo ya siasa. Mimi nimebobea katika mambo ya vita na Mungu amenipatia kibali. Mimi mikono yangu Mungu ameitengeneza kupigana vita vya kuleta haki na usawa. Mimi siwezi shindwa na hao watu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao watu nitawamalizia asubuhi na mapema. Hao watu nitawamalizia mapema na mapema, kwa sababu sisi msituletee kisirani hapa saa ile mmefukuzwa kwa sababu ya ujinga ya kushindwa kujua ya kwamba ukipata kazi lazima ufanye kazi na viongozi wale wengine, wale wadogo wako, wale wakubwa wote, ufanye kazi na wananchi, uheshimu kila mtu. Ukatuletea kiburi, ukafukuzwa, kula ujeuri wako. Eh? Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende akiendanga, aende akiendanga, aende akiendanga? Hey. So mtupatie time. Give us time. Give us time. Number 2, mnajua ya kwamba tunajenga masoko. Hata sijamaliza ile masoko, ile mabarabara. Najua kule Mara tumetangaza kutoka Giampampo kwenda mpaka juu kule Kamashuku, ndio iteremuke itoke huko juu ya msitu, hata watu ya Midhero hapa wapate lami, kama vile tumewekea watu ya Chuka kutoka pale Kirege kwenda Forest Mubukoro, hiyo sehemu ya juu pia wapate kupeleka majani chai yao na kahawa kwa soko. Tunataka usawa sehemu ya juu, sehemu ya chini, sehemu ya kulia, sehemu ya kushoto, Kenya nzima. Sio lazima Ati sehemu moja ipate maendeleo ndio ile ingine isipate. Tunaweza kupata maendeleo sisi zote. Mnakubaliana na mimi? Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Iendelee nisiendelee?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.